Liite jeshi, jeshi la watoto wadogo, walinzi wa kesho yetu. Mkononi wamebeba silaha zao, silaha zenyewe lakini si bunduki wala mabomu. Maana vita wanavyopigana wanajeshi wetu hawa si vita vya silaha, ni vita dhidi ya uhalifu wa kibinadamu unaotendwa kwenye mazingira yao. Hivyo silaha walizobeba ni miche, miche tu ya miti ya mkandaa. Mkandaa ni jina litumiwalo na wakazi hawa wa kisiwa cha Pemba kumaanisha mti wa mkoko. Na uwanja wa vita hivi leo ni pwani ya Tumbe Magharibi, kaskazini mwa kisiwa cha Pemba. Jemedari anayeongoza vita hivi ni Mbaruk Omar Musa, mkurugenzi wa shirika lisilo serikali liitwalo Community Forest Pemba.
Hatua moja. Yes. Hatua moja. Yes. Tena hatua moja. Yes. Hatua moja. Yes. Panda chini mguu wako. Yes.
Pita tulipanda miti zaidi ya 32,000 katika shehia ya Gando. Hapa leo ni miche ya 50,000 kwa muda wa masaa machache tu. Masaa mawili tu tuseme, muda wa masaa mawili. Na kwa nini tunafanya haya? Ni kwa sababu uharibifu wa mazingira katika mkoa wetu wa Kaskazini umekuwa ni mkubwa. Na matokeo yake tunaharibu ile mazingira alafu na jeuri juu kama ambavyo umezungumza Sheikh Hamadi. Kwa hiyo ina maana kwamba basi kuwa na hatua za ziada kutoka serikalini, basi sisi wanaharakati wa mazingira tutarudi nyuma, tutavunjika moyo. Unaona? Kwa hiyo tuna maana kwamba tunahitaji support kutoka kwenye serikali. Uharibifu wa mazingira, uharibifu wa miti basi umekuwa ni mkubwa, si wa baharini, yaani eneo la baharini mpaka nchi kavu. Ukiangalia maviwanda vimekuwa ni vingi sana vya mbao, lakini wale wanaopanda wale wenye viwanda hawashiriki katika zoezi hili. Sasa hivi wako juu wamekaa wanafanya shughuli zao, watusubiri sisi kifika usiku waje kati ya mtonga hapa waende kapasue mbao kwa ajili ya kutengeneza furniture.
Na leo hii mamlaka za serikali zimejiunga kwenye uwanja wa mapambano, kwani tunamwona hapa yupo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Bi Salama na mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni.
Tega nikutege. Ah, kumbe rahisi sana. Kitendawili. Dhati kabisa niwashukuru wote ambao tumehudhuria hapa, wakiwemo makamanda pamoja na wapiganaji wetu wote, lakini na wananchi wote ambao tulishiriki kwenye hili na wana mazoezi wote ambao tulikuwepo hapa. Nina kila sababu ya kusema kwamba nawashukuru kwa sababu kazi hii kama tungewaachia Community Forest Pemba ingechukua zaidi ya wiki moja, lakini tumefanya hii ndani ya lisali moja na nusu, haikufika masaa mawili. Tumeelewana vizuri kwenye hili. Lazima niseme kwamba nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa jitihada hii ambayo tumeifanya. Hii ni jitihada ambayo tunasema ndio inayohitajika ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini.
Wengine waliojiunga na vita hivi dhidi ya uhalifu wa mazingira ni vijana wafanya mazoezi, kwa sababu ulinzi wa mazingira na ulinzi wa kiwiliwili ni mambo yanayokwendana.
Zafias imejikita katika mambo tofauti tofauti, mbali na suala zima la mazoezi ambalo kama inavyojulikana kwamba wao ni waanzilishi kabisa katika Zanzibar hii pamoja na Tanzania kwa ujumla, kuwa wao ndio waanzilishi wa mazoezi ya vikundi. Mazoezi yalikuwa yakifanyika kabla mimi sijazaliwa, lakini yale ya vikundi ya kufanya kwa mashirikiano tumeanzisha sisi Zafias. Lakini
Fanya mazoezi, jenga afya yako, ishi kwa furaha.
Lakini ihesabike tu kwamba ni mazuri yote yanayopatikana katika mazoezi. Kama kuna mabaya mabaya yanayopatikana katika mazoezi, hilo halitokani na Zafias kabisa. Kwa hivyo Zafias ni chachu kabisa ya mazoezi, na kumbukeni kwamba staili zote mnazoziona za mazoezi zikifanyika katika Zanzibar hii, basi waanzilishi wazalishaji ni Zafias. Na hata kama watakuwa wana mazoezi yamesahaulika kidogo kwa muda mrefu, basi ikipigwa tu hapo hapo tayari washakumbuka na wanarejea katika hali yao ile ile ya mwanzo bila wasiwasi wote. Kwa hivyo kuwepo hapa sisi kwa kweli tumefarijika sana, kwa sababu miongoni mwa discipline zetu ni au component kwa lugha nyingine vile vile, lakini
Twende.
Mguu mmoja. Yes.
Limba, mguu mmoja.
Yes, wote basi.
Mguu mmoja. Mguu mmoja.
Yes.
Mguu mmoja.
Wanakimbiwa, wanakimbiwa.
Mguu mmoja. Mguu mmoja. Mguu mmoja.
Mbegu, mbegu dada pesi.
Mguu mmoja. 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 Piga makofi we.
Pa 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 pa.
Bado piga tena makofi.
Ah, kina mama ameshindwa bado pale.
Okay.
Watoto hawa hapana shaka ndio walinzi wa kesho yetu, ndio wanajeshi wetu, ndio ambao mustakabali wetu umo mikononi mwao. Na mazingira kwa hakika, bila ya wao kushiriki moja kwa moja, bila ya kutayarishwa kupambana, yatateketea. Yanapoteketea mazingira, hapana shaka tumeteketea sisi wenyewe, kwa sababu bila ya mazingira yaliyo salama, mwanadamu hawezi kuwa salama.
Kwako. Kumbe ukitaka isimamia mpaka uwe adui adui, jini jini, ukubali kutukanwa, mchawi mchawi. Sasa hili mimi tayari nalisimamia na matusi mengi ambayo nayapata, lakini sikuvunjika moyo. Lakini nakuomba mheshimiwa, ikiwa hutatuunga mkono wewe na mkuu wa wilaya kwa hapa ambapo tumekuja panda kwa madau, hatutofanikiwa. Tunaomba sisi tutafanya juhudi kukamata na kuyakushanya madau, lakini twawaomba kama serikali muingize nguvu yenu.